Kylian Mbappe, uongozi wa PSG je, utampa adhabu gani baada ya kufanya tukio hili mbele ya kocha wake Thomas Tuchel? Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mola na hii ni SamMisago TV. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Siku ya Jumamosi PSG aliingia dimbani dhidi ya Montpellier, na katika mchezo huo PSG alipata ushindi wa bao 5-0 mbele ya Montpellier, huku mchezo huo ukimalizika kwa Montpellier kupata kadi nyekundu mbili katika mchezo huo. Kylian Mbappe baada ya kufanyiwa mabadiliko na kutaka kuingia mchezaji mwenzake mwenye asili ya Argentina, namzungumzia Mauro Icardi, kunako dakika 68, Kylian Mbappe hakuonekana kuridhishwa na tukio hilo baada ya kufanyiwa mabadiliko na kuingia Mauro Icardi, lakini ikaonekana kwamba Kylian Mbappe kama alikuwa anabishana hivi na kocha wake Thomas Tuchel na kumjibu maneno fulani hivi ya hovyo, kwa sababu reaction ya kocha yule Thomas Tuchel haikuwa nzuri baada ya Kylian Mbappe kutoka katika uwanja huo na kuongea yale maneno. Lakini pia hata alipopewa koti la kuvaa alimkwepa kabisa yule mtu ambaye alitaka kumvalisha hilo koti. Hii sio tabia nzuri kwa mwanamichezo yoyote. Lakini pia kipa wa Chelsea Kepa Arrizabalaga naye alishawahi kuhukumiwa na adhabu hii kwa sababu alitaka kufanyiwa mabadiliko na kuingia kipa mwenzake Caballero aligoma kutoka uwanjani. Lakini baadaye uongozi wa Chelsea ulichukua maamuzi na kumkata mshahara wake wa wiki nzima. Sasa je, kwa Kylian Mbappe baada ya kufanya tukio kama lile, uongozi wa PSG utatoa kauli gani kuhusiana na jambo hili? Lakini pia kocha Thomas Tuchel amesema yeye atatoa adhabu licha ya kuwa neno la mwisho linatoka kwa boss. Thomas Tuchel baada ya mchezo ule kumalizika alisikika akazungumza hivi: mimi ni kocha, ni mtu ambaye nachagua nani aingie ndani na nani atoke nje ya uwanja. Ni mimi ambaye naweza kufanya kila kitu. Hayo ni maneno ya Thomas Tuchel baada ya Kylian Mbappe kumsemea ovyo baada ya kumtoa na kuingia Mauro Icardi. Je, uongozi mzima wa PSG utachukua hatua gani kuhakikisha kwamba wanamwadhibu Kylian Mbappe kutokana na tukio hili alilofanya kumdharau kocha wake Thomas Tuchel? Endelea tu kubaki nasi katika vyanzo vyetu vya habari ili kufahamu zaidi. Nguvu kubwa kutoka MBet inanifanya mimi nikwambie kwamba mwanamichezo, inabidi utandike jamvi lako kwa makini kabisa na kubashiri mechi ambazo unadhani zinaweza kupata ushindi, bila kusahau siku ya leo Sampdoria watakuwa dimbani dhidi ya SC Napoli. Hakikisha unatandika jamvi lako kwa makini kabisa ili kuweza kuwa bingwa, kwa sababu MBet ni nyumba ya mabingwa. Lakini pia tuko na DStv wanakuambia tia kitu upate vitu. Bwana, ukinunua kifurushi kimoja unapandishwa kwenda kifurushi cha juu zaidi. Yaani ukinunua compact unapandishwa kwenda compact plus. Sasa kwa nini usilipia na DStv? Wanakuambia tia kitu upate vitu. Mimi naitwa Idi Mula, hizi zilikuwa ni Sports Updates. Make sure una subscribe YouTube channel yetu.